Ikiwa zimepita siku chache tu hapo nyuma tangu tukuletee habari za kusikitisha za mauaji ya kikatili ya mfanyabiashara wa madini Mama Ruti anayedaiwa kuuawa na mtoto wake kule Arusha, yametokea mauaji ya mama mwingine tena Njiro Arusha yanayosikitisha pia zaidi. Hakika sasa tunaweza kusema mauaji ya Arusha yamezidi. Hii ni Limo Media na mimi ni Ines JK. Kabla sijakupa taarifa kamili, tafadhali mtazamaji wetu ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe sasa ili usio unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Ikiwa tunaumaliza mwaka 2021 na kwenda kuanza mwaka 2022, twendeni kwa pamoja tukiyakemea na kuyapinga mauaji yote yanayotokea nchini, kwani iko wazi kabisa Watanzania ni wamoja wenye upendo na amani. Hatukufahamu kwa nini roho za kishetani zinaingia ndani mwa baadhi ya wachache wetu. Taarifa ya mauaji mengine iliyotufikia kule kule mkoani Arusha ni kwamba mama mmoja anayejulikana kwa jina la Jenny Rose Dewawi, mkazi wa Njiro Block D, mwenye umri wa miaka 66, amekutwa ndani ya nyumba yake ameuawa kikatili. Tukio hili limetokea Disemba 29 mwaka 2021 ambapo mama Jenny Rose amekutwa ndani kwake akiwa tayari kashauawa, huku mwili wake ukiwa na majeraha ya kupigwa vibaya na kitu chenye ncha kali katika paji lake la uso ambacho kinasadikika ndicho kilichopelekea kuvuja kwa damu nyingi mpaka umauti wake. Inadaiwa mama Jenny Rose alikuwa akiishi na msaidizi wa kazi wa kiume nyumbani kwake ambaye ametoweka ghafla kabla ya mwili wa mama Jenny Rose kupatikana akiwa tayari ameshafariki. Hivyo msaidizi huyo wa kazi ndiye anayeshukiwa kufanya mauaji haya ya kikatili. Jeshi la polisi mkoani Arusha limethibitisha kifo hicho na kamanda wa polisi amesema wanaendelea kumtafuta aliyekuwa msaidizi wa kazi wa mama Jenny Rose mpaka atakapopatikana, huku uchunguzi mwingine ukiendelea. Tumsikilize hapa kamanda wa polisi mkoani Arusha.
Majira ya saa 2 za asubuhi katika maeneo ya Njiro Block D, Jenny Rose Dewas mwenye umri wa miaka 66, huyu ni mkazi wa Njiro, alikutwa amefariki dunia ndani ya nyumba yake huko maeneo ya Njiro Block D katika halmashauri ya jiji la Arusha, huku mwili wake ukiwa na majeraha. Aidha, imebainika kuwa marehemu amepigwa na kitu chenye ncha kali kwenye paji la uso upande wa kushoto, kitendo kilichopelekea kupoteza damu na kusababisha kupoteza uhai wake. Taarifa za awali zimebaini kuwa marehemu alikuwa akiishi nyumba moja pamoja na mtumishi wa kazi za ndani aliyefahamika kwa jina moja la Boniface, ambaye alianza kazi wiki moja iliyopita na kutoweka muda mfupi kabla ya kugundulika tukio hili. Jeshi la polisi mkoani Arusha linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo ikiwa ni pamoja na kumsaka kijana huyo. Nitoe wito kwa wakazi wa mkoa wa Arusha kuwa makini na kufuatilia mienendo ya wasaidizi wa kazi za ndani pindi wanapowachukua ili kuepusha madhara makubwa yanayoweza kujitokeza katika familia. Pia niwaombe wazazi kufuatilia mienendo ya ndugu na jamaa wanaoishi nao, na kama kuna viashiria vyovyote vya kutia mashaka waripoti katika vituo vya polisi ili kuepusha madhara makubwa.
Mtazamaji wetu, niambie wewe unahisi ni adhabu gani stahiki inafaa kwa mtu atakayepatikana na hatia ya kufanya mauaji haya? Niachie maoni yako hapa chini na mimi nitayasoma. Mimi ni Ines Kasese wa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.